Lissu adaiwa kujiweka karantini, kesi zake kuendelea Agosti 26. Pia utasoma habari hii kuhusiana na wakati jeshi la polisi likiwa limeimarisha ulinzi katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kesi mbili tofauti zinazomkabili mbunge wa zamani wa Singida Mashariki Tundu Lissu zimepigwa kalenda mpaka Agosti 26 mwaka huu baada ya utetezi kudai mshtakiwa huyo amejiweka karantini. Habari zaidi unasoma katika ukurasa wa pili wa Nipashe. Mwananchi, habari kubwa ni fukuto la mgombea urais Chadema kupatikana ndani ya saa 72, wawili wapewa nafasi zaidi, na kesi mbili za Lissu zaahirishwa pale Kisutu. 7 ni idadi ya wagombea urais waliorejesha fomu na kujadiliwa na kamati kuu, na 3 Agosti ndio tarehe ambayo baraza kuu litajadili na kupendekeza wagombea kwa mkutano mkuu. Ni habari kuhusiana na fukuto la mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Habari nyingine bado ni ziara akiwa njiani, Rais Magufuli amewashukia vigogo wa ujenzi na kutengua na kuteua DC pale Rufiji. Habari katika picha, nimeitambua picha hii sisi tuliotembea tembea kidogo, ukiona picha hii unajua ni pale kwenye daraja la Mkapa ambapo Rais John Magufuli akiwa katika daraja la Mkapa lililopo pale mto Rufiji aliposimamisha msafara kulikagua akitoka Masasi mkoani Mtwara kwenye mazishi ya Rais wa tatu Benjamin Mkapa yaliyofanyika juzi. Daraja hilo linaunganisha mikoa ya Pwani, Lindi na Mtwara, lilijengwa na serikali ya awamu ya tatu chini ya Mkapa. Wagombea ubunge CCM wasubiriwa tanuri la pili. Wakati kura za maoni za kusaka wabunge wa viti maalum kupitia umoja wa vijana wa CCM zikifanyika, makada wa chama hicho walioshiriki mchakato huo wanaingia kwenye tanuri la pili ambalo ni kamati za siasa za wilaya na mkoa ambako watawekewa alama mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana wajumbe walikupendelea, lakini kuna tanuri la pili ambalo litasema na kuamua. Habari katika Mwananchi utasoma zaidi. Pia kuna dokezo kwamba wananchi kijijini Lupaso wanavyomkumbuka Benjamin Mkapa. Utasoma zaidi simulizi za wananchi wa Lupaso katika ukurasa 13 Mwananchi. Habari nyingine, watu 10 wafa maji ziwa Tanganyika. Ni dokezo la ajali kwamba watu 10 wamefariki dunia jana na wengine wakiendelea kuokolewa ziwa Tanganyika baada ya boti iliyotoka kijiji cha Lufubu kilichopo Kalya wilayani humo kupata ajali. Habari zaidi utasoma kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa, korona haitafanikiwa, anasema JPM, asema Watanzania wamepona korona kwa kusali, asisitiza ndio maana kwingine ndio bado wanakufa, atoa onyo wanaochezea amani, amtumbua DC juu kwa juu. Dokezo nyingine, TAKUKURU Mbeya yaokoa milioni 405. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inadaiwa kuokoa zaidi ya shilingi milioni 405,626,605, na pesa hizo ni pamoja na kubanwa vyama vya ushirika AMCOS, vyama vya kuweka na kukopa, halmashauri na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na ukusanyaji wa kodi za serikali. Polisi waua watuhumiwa watatu ujambazi Dar es Salaam, na wanafunzi wamelia rushwa ya ngono. Habari hii unasoma kutoka pale Tabora ambapo wanafunzi wanaosoma katika shule na vyuo mbalimbali mkoani Tabora wameomba serikali kuwachukulia hatua kali walimu na watumishi wengine wenye tabia ya kuomba rushwa ya ngono kwa wanafunzi wa kike ili wawape alama kubwa. Na maliza ngo ya kwanza na gazeti la Uhuru ambalo habari kubwa ni safari ya JPM Masasi Dar es Salaam yaleta neema, magereza sasa yaruhusu wafungwa kutembelewa, na uchaguzi mkuu Zanzibar kufanyika Oktoba 28 mwaka 2020. Mkoa wa Simiyu na siri ya mzee Mkapa kupewa jina la Chifu Masanja ni simulizi ambayo utasoma ukurasa wa 12 na 13. Navuta pumzi, nitarejea hapa.